Njioni wanangu, anakaa Nicolas Gyan, weka pasi nzuri kule Bocco. Yes! John Raphael Bocco, John Raphael Bocco ndani ya TPL, mwanadamu pekee magoli 100. Mohamed Dewji Mo anampigia makofi. Ukisikia jina Papa halina mtu mwingine zaidi ya John Raphael Bocco. Bao zuri sana Nicolas Gyan, pasi murwa sana James Samuel.
Kazi nzuri. Nicolas Gyan alipita akafanya kile ambacho Shomari Kapombe amekuwa akikifanya mara nyingi, akanyanyua macho akapiga pasi ile upinde wa mvua, unaweza ukasema mabeki wote wawili wakashindwa kuufanyia kazi ama kuudhibiti ule mpira, ukamkuta John Raphael Bocco
Wanda Heleko anaweka kona ndefu ile, ameukuta mpira ule Ndlove. Ndlove anamimina nyingine tena ndani kule, cheza Gyan, achia mkwaju kule, 1-1. Mbabane Swallows ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wanachomoa bao. Cheza shuti kali sana Sibiniso, mlinzi yule ambaye alisogea mbele. Wako uwanjani hapa wanaendelea kushangilia. Yule ni Nzambe, yule Guvani Nzambe, mlinzi wa kushoto.
ambalo ama jaribio ambalo wamelifanya kwa
Clatous Chama ameshaitupa katika nafasi nzuri. Oko ameshaingia ndani kule, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Simba 1, Mbabane Swallows 1, na Simba anapata penalty.
pasi kijiko ile pasi ndefu, Emmanuel akaumiliki mpira na Sandanoze Masabera alichokifanya ni kucheza mguu wa Emmanuel Okwi na sio mpira. Okwi aliuweka mpira pembeni.
Anaangalia mwamuzi anasema piga. Wow! Papa John Raphael Bocco anafunga bao la pili kwa Simba, na huwa wanasema kata haipunguzi uzito wa mzigo. Hapa Bocco alifunga magoli mawili, na leo ni ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa kwanza, ingawa
Bocco bado kuna nafasi kubwa ya kuweza kuvunja kile ambacho alikifanya mwanzo. Funga vizuri, yes.
ameshaifikia rekodi yake katika mashindano ya kimataifa, ingawa ni mashindano mawili tofauti, akiwa na Simba sasa.
Ya ameshafikia, ya ameshaifikia. Ukafika vizuri kabisa kwa Sanda Masabera, akaleta mbwembwe na pichi ikampokea baada ya kuanguka. Kilichofuata kutoka kwa Meddie Kagere, mchezaji wa zamani wa Gor Mahia ya Kenya na APR ama Apere ya kule Rwanda, anamaliza kama ananawa hivi, na kwa safari hii sio jino kule Mbabane katika uwanja wa taifa wa Somhlolo.
HD Hassan anapiga pasi HD Triple C Chama!